Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Iran yasema bado iko tayari kuzungumza na Marekani, lakini haimwamini Donald Trump. Uganda yarekebisha sheria ya kutoza kodi ya matumizi ya simu baada ya malalamiko kutoka kwa wananchi wake.
We need to serve the world. We need to fight for love. We gotta work as one. Therefore.
Tutakutana na msanii huyu kutoka Kenya ambaye ni bubu na ni kiziwi, lakini anawakilisha katika fani. Na katika habari za michezo usiku huu, Barcelona wako mjini, wanapambana muda mfupi tu ujao na Spurs katika mechi ya klabu bingwa Ulaya inayoendelea leo katika viwanja V8. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Javad Zarif ameielezea BBC kwamba milango ya nchi yake bado i wazi katika kufanya mashauriano na Rais Donald Trump, lakini bado haina imani kama ni mtu wa kuaminika kushauriana naye. Bwana Zarif alikuwa akizungumza mjini New York ambapo Iran iliungwa mkono na wanachama wengine wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kuyaokoa mazungumzo na makubaliano yake ya nyuklia yaliyofikiwa mwaka 2015 licha ya Marekani kujiondoa mapema mwaka huu. Zuhra Yunus ana maelezo zaidi.
Mwanadiplomasia wa hadhi ya juu zaidi nchini Iran awali alikuwa ni mshauri mkuu katika suala la nyuklia. Sasa anaiongoza Tehran katika mpango wa kuuokoa kwa ushirikiano na mamlaka mataifa yenye nguvu duniani, huku Iran ikikubali vipimo katika mpango wake wa nyuklia. Rais Trump aliiondoa Marekani akisema Iran ni mfadhili mkubwa zaidi wa ugaidi, lakini akashauri kwamba Iran ikitaka inaweza kushauriana naye kuhusu mpango mpya kama alivyofanya kiongozi wa Korea Kaskazini.
Nothing is impossible. But you see, we had the outcome of President Trump's summit with President Rouhani would be a photo opportunity and a two-page document.
Hakuna kisichowezekana, lakini unaona, matokeo ya Rais Trump na Rais Rouhani ni nafasi nzuri ya kupigwa picha na maelezo ya kurasa mbili. Tuna maelezo ya kurasa 150.
We have a 150-page document. You see, international relations is not about falling in love.
Lakini unatambua, uhusiano wa kimataifa sio jambo la mapenzi.
International relations is about respecting obligations.
Uhusiano wa kimataifa ni kuheshimu wajibu.
Vikwazo vya kiuchumi vinaumiza na zaidi vimo njiani. Thamani ya sarafu ya Iran imeshuka, lakini Ulaya bado inataka kuuokoa mpango ulioafikiwa. Imeanzisha mfumo mpya kwa kufanya biashara na sarafu mbadala badala ya dola Marekani ili kuepuka vikwazo.
It is going to be hard because the role of the US dollar in the international financial is pervasive, prevalent, and
Itakuwa vigumu kutokana na nafasi ya dola ya Marekani katika mfumo wa kimataifa wa fedha, na zipo kila mahali na zimeenea, na itakuwa hali ngumu.
it is going to be difficult.
Lakini tutaendelea kuwa na subira kwa muda.
But we are going to be creative forbearance.
Lakini haimaanishi daima tutakuwa na subra.
It doesn't mean that our patience will never run out.
Kilichokuwa muhimu kwetu ni ahadi za kisiasa za Ulaya, kuona kwamba ahadi hizo za kisiasa sio maneno matupu tu.
What was important was to see the political commitment of Europe, to see that that political commitment was more than just words.
Nadhani hilo tumeweza kulifanyia majaribio.
That I think we have been able to test.
Sasa inatubidi kuufanyia majaribio utekelezaji wa mfumo huu mpya wanaotayarisha.
Now we have to test the viability and the utility of this new system that they are devising.
Shinikizo kwa Iran ni kutoka pande tofauti. Inalaumiwa pia kwa kuufanya ukanda wa Mashariki ya Kati kukosa udhibiti kutokana na wapiganaji katika eneo hilo, jambo ambalo inajitetea. Onyo lake ni kwamba huenda ikajiondoa na kuendelea na mpango wake wa nyuklia. Lakini kwa sasa jukumu la Bwana Zarif ni kutaka kuungwa mkono dhidi ya juhudi za Marekani za kutaka Iran kutengwa. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kama kawaida kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya Iran, Marekani na Umoja wa Mataifa. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wakuu wa serikali nchini Indonesia wanakazana kupeleka msaada katika baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa na tetemeko kubwa la ardhi na tsunami lililoua watu wasiopungua 1400. Rais Joko Widodo katika ziara yake ya pili kisiwani Sulawesi tangu kilipokumbwa na maafa hayo amesema vifaa na shehena za misaada vilikuwa vikiwasili ingawa msaada zaidi unahitajika.
Benki ya Dunia inasema ina wasiwasi mkubwa juu ya sheria mpya nchini Tanzania inayozuia mtu yoyote kukosoa takwimu rasmi za serikali na adhabu yake ni faini ya kifungo cha miaka isiyopungua 3 jela. Benki hiyo inasema sheria hiyo ikitekelezwa inaweza kudhoofisha maendeleo ya nchi. Yeyote atakayekusanya takwimu atawajibika kupeleka matokeo ya takwimu hizo kuthibitishwa na Shirika la Takwimu la Taifa la Tanzania kabla ya takwimu hizo kutolewa. Mke wa aliyekuwa waziri mkuu wa Indonesia amekamatwa na shirika la kupambana na rushwa akituhumiwa kwa kuzitakasa fedha haramu. Mume wa Rosmah Mansor, Najib Razak, ambaye aliondoshwa madarakani mwezi Mei, tayari amefunguliwa mashtaka ya kula rushwa. Mwezi Juni, polisi wa Malaysia walizivamia nyumba za washtakiwa hao, waligundua zaidi ya robo ya dola bilioni 1 fedha taslimu, vito vya thamani na mabegi ya mkononi. Na bunge la Uganda limepitisha marekebisho ya sheria ya ushuru wa matumizi ambayo inatoza kodi ya asilimia 0.5 kwa kutuma na kupokea fedha kwa njia ya simu ya mkononi. Sheria hiyo iliyopitiwa mwezi Julai mwaka huu ilisababisha malalamiko nchini kote. Ilipitishwa mwezi Julai na kusema kwamba inabana huduma ambayo kwa kiasi kikubwa inatumiwa na watu wa kawaida. Mwandishi wetu Isaac Mumena anaangazia ni kwa namna gani sheria hii itaathiri uchumi wa nchi.
Ni siku nyingine ya kituko bungeni. Uamuzi wa kupunguza kodi kutoka 1% hadi 0.5 uliafikiwa baada ya kura kupigwa duru ya pili. Baadhi ya wabunge walikuwa waliunga mkono mswada wote ufutwe kabisa, lakini serikali ikajitetea kuwa inahitaji mapato.
Well, still pressing their businesses down, but the country has to run.
Vyema, bado wanataka biashara zao ziendelee, lakini serikali lazima iendelee kufanya kazi.
We need security, we need the roads, we need services.
Tunahitaji ulinzi, tunahitaji barabara, tunahitaji huduma, na hii ni moja ya maeneo tuliyodhani tunaweza kuweka kodi, ada na kutoza gharama ili tuweze kupata fedha.
And this is one of the areas which we thought that we could put a tax, a fee, a charge, so that we can get the money.
Sheria hii haikuungwa mkono na wengi tangu siku iliyopitishwa. Miezi mitatu iliyopita, baadhi ya Waganda waliandamana mitaani kupinga. Raia wengi wa Uganda wanatumia mfumo wa kutuma pesa kwa njia ya mobile money kama njia mbadala, hata sehemu ambako hakuna mabenki, na kama wanataka kutuma pesa hizo na kuweza kuzitumia, pia na njia nyingine ya kuhifadhi fedha zao. Mpaka kufikia mwaka 2017, thamani ya kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu ilikuwa dola bilioni 1.5 kwa mujibu wa Benki Kuu. Hiyo ni 6% ya pato la taifa. Ni sekta inayoajiri na kuhudumia watu walio wengi nchini Uganda, lakini sasa biashara zimeanza kufungwa.
We no longer get customers withdrawing large amount of money.
Hatupati tena wateja wanaokuja kuchukua fedha, na 1% pia imetuathiri kwenye kamisheni tunayopata.
The 1% has also affected the commission we used to get.
Tulikuwa tunapata kama 80% ya kamisheni, lakini sasa tunapata 20% tu.
So like we used to get like 80% of the commission, but as per now we almost get 20%.
Kampuni moja ya simu imeripoti kushuka kwa biashara na thamani ya kupokea na kutuma pesa kwa 27%. Wachumi wanakosoa marekebisho ya sheria hii wakisema inakandamiza huduma ambayo ingeimarisha uchumi.
You're not only clamping on the mobile money system, you're also actually clamping
Hatubani tu mfumo wa fedha kwa njia ya simu, lakini pia tunabana biashara katika maeneo mengine.
in other areas. As we said, somebody may be paying school fees, somebody may be running a restaurant.
Kama ulivyosema, kuna mwingine atakuwa analipa ada ya shule, mwingine anaendesha mgahawa, na ndivyo wanavyowalipa wasambazaji wa huduma.
That is how they pay their suppliers. So it's a disruption of so many underlying economic.
Wananchi wa Uganda wanachukulia huduma ya kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu ya mkononi kuwa ni rahisi na salama zaidi. Lakini kwa mageuzi mapya ya sheria ya kodi, ina maana kuwa watatafuta njia mbadala. Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Na tulizungumzia suala hili kwa kina, tuungane na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii nchini Uganda, Akol Amazima, akiwa katika studio zetu za Kampala. Karibu sana Akol. Asilimia 0.5 ukitizama ni namba ndogo sana, lakini wananchi bado wanalalamika.
Na mkitazama ni namba ndogo, lakini wananchi wanalalamika kwa sababu kwanza kabisa ni kodi ambayo ilikuwa imepingwa. Unajua watu wakishapinga kitu wana sababu zao. Watu kwa sababu, kwa nini wanapinga kodi hii na mswada uliopitishwa? Kwa sababu wao wengi wanafikiria kwamba Ni hela ambazo labda serikali inakusanya kulingana na zile walizopoteza wakati wanajaribu kuwahonga wabunge kubadilisha katiba ili rais kumkubali kuendelea kuongoza zaidi ya miaka 75. Na vile vile Waganda wengi wameshuhudia rais akifanya ubadhilifu kwamba kila mahali anapokwenda anagawa hela, anafanya hiki. Kwa hivyo na wengine wanaona kwamba ni hela ambayo wanaongezewa ili kugharamia ubadhirifu wa rais. Na isitoshe Waganda wanajiuliza, je,
Lakini hayo madai ya hizo pesa ulizosema hatuwezi kuyathibitisha kwa hakika, lakini ukitizama kimsingi serikali inavyotoza hivi inahitaji hizi fedha kwa ajili ya maendeleo, na wananchi kwa nini hawadhani kwamba na wao wana jukumu pengine la kuchangia maendeleo yao wenyewe?
Ndiyo, serikali inahitaji hizo hela, lakini tatizo kubwa lililopo hapa Uganda na kama nchi nyingine ni ufisadi. Kwa sababu Waganda wanaona kwamba wamelipa kodi, wanalipa kodi kwa namna nyingi sana, lakini ukienda katika zahanati hakuna dawa, barabara ndizo hivyo, shule zenyewe unaona kwamba walimu hawalipwi, mara kuna mgomo huu kuna ule. Kwa hivyo masuala kama hayo ndio, alafu ukiwaona wabunge tunao siku hizi, kila mara wanapotaka kupitisha mswada lazima rais awapeleke Ikulu awahonge ile ndio warudi wapitishe mswada. Kwa hivyo mambo yamekuwa hivyo kiasi kwamba wananchi wanadhani kwamba kila wanapoongezewa kodi ni hela ya kugharamia viongozi na wala si ya kutumikia maslahi ya wananchi.
Kwa kifupi kabisa, Akol, na hatuwezi kuthibitisha hilo swala unasema kwamba viongozi wanapelekwa Ikulu na kuhongwa. Lakini ukitizama katika nchi nyingi za Afrika Mashariki, Tanzania na hata Kenya, makampuni kodi hiyo ipo. Uganda kwa nini wanalalamika? Kwa sababu mataifa mengine kuna ushuru kama huo.
Na mataifa mengine kuna ushuru kama huo, lakini ushuru ambao unatozwa katika mataifa mengine kwa Kiingereza inaitwa indirect tax. Maana yake kuna ile kodi mtu anayolipa bila kujua kwamba amelipa. Lakini sasa hii ya Uganda ni direct mno, kwamba hata pale unapotuma ukiwa unatoa na kuonyesha kwamba wamekutoza hizi hela. Lakini sasa nchini Kenya na Tanzania ile kodi wamejiunga katika zile fedha zinazo za kutuma na kupokea. Kwa hivyo mtu hasikii ule uchungu.
Naam.
Lakini sasa hapo Uganda mtu anauona ule, anasikia ule uchungu kwa sababu pale kwanza kabisa analipa ile gharama ya kutuma na kupokea, alafu tena wanamtoza ile kodi ya 0.5%.
Shukran sana Akol Amazima kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Kampala. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu, waziri wa mambo ya nje wa Iran Javad Zarif ameambia BBC kwamba milango ya nchi yake iko wazi katika kufanya mashauriano na Trump, lakini bado haina imani kuwa ni mtu anayeweza kushauriana naye. Na bunge la Uganda limepitisha marekebisho ya sheria ya ushuru wa matumizi ambayo inatoza kodi ya asilimia 0.5 kwa kutuma na kupokea fedha kwa njia ya simu ya mkononi. Na turejee katika taarifa yetu kuu ya Iran na Marekani, na tuzungumze sasa na Donald Deya, yeye ni mtaalamu wa sheria za kimataifa. Donald, karibu sana kuweza kuzungumza nasi huko Arusha. Mahakama hii ya juu ya Umoja wa Mataifa ICJ ina uwezo wa kuishurutisha Marekani kupunguza hivi vikwazo kwa Iran?
Mahakama zote zetu za kimataifa hazina jeshi, hazina jeshi, zinazo uwezo wa kutamka kisheria nini ambayo inafaa kufanyika kisheria, lakini kitu ambayo inahitajika ni utawala wa sheria. Kila nchi ingependa sheria ifuatwe. Kwa hivyo ukitaka sheria ifuatwe kwenye swali la A, utasema kwamba tunataka sheria ifuatwe. Kwa hivyo sisi wenyewe tunajilinda wenyewe kwamba katika kila swala utawala wa sheria ndio idumu.
Kwa hiyo umezungumzia jeshi hapo, na Umoja wa Mataifa kama hivyo jeshi lake zaidi ni la kulinda amani na hakuna la kulazimisha Marekani pengine itekeleze sheria. Kwa hiyo kimsingi haitafanyika.
Ndio, lakini hapana, kwa sababu kama Marekani yenyewe kwenye swala zingine, swala za kutafuta mambo ya anga, swala za kutafuta mambo ya usafiri, swala za kutafuta kufanya biashara, wangetaka kwamba tutii sheria zilizopo, wenyewe pia itabidi watii sheria iliyopo.
Na asante sana Donald Deya, muda umetupa mkono hapa, tungeweza kuzungumzia zaidi kwa kina, lakini nadhani swala hili bado lipo na tutaweza kulitafutia muda zaidi hapo baadaye. Donald Deya akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Arusha nchini Tanzania. Na mwanasayansi alianzisha matumizi ya leza amekuwa mwanamke wa kwanza kutunukiwa tuzo ya Nobel ya fizikia kwa kipindi cha zaidi ya nusu karne. Donna Strickland kutoka Canada ni mmoja wa wanasayansi watatu waliotunukiwa tuzo hii mwaka huu. Washindi wengine ni Mfaransa mmoja na Marekani mmoja. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
2018 Nobel Prize in Physics with
Tuzo kubwa kabisa ya kisayansi. Profesa Donna Strickland ni mwanamke wa tatu pekee kuwahi kushinda tuzo ya Nobel ya fizikia. Yeye na wenzake wametunukiwa na kamati ya Nobeli kwa kuunda leza. Profesa Strickland ametengeneza leza ambayo inaweza kutumia kwa yakini kabisa na kukata ipasavyo vifaa vingine. Mamilioni ya operesheni ya upasuaji wa macho hufanywa kila mwaka kwa kutumia leza hizi imara kabisa zinazoshadidisha mwangaza wa miale kuelekea upande mwingine. Alipozungumza nasi kwa njia ya Skype, Profesa Strickland bado alikuwa katika hali ya kutoamini na kugutushwa na ushindi wake wakati alipopigiwa simu saa 11 asubuhi kuambiwa kwamba yeye ndio mwanamke wa kwanza katika kipindi cha miaka 55 kupewa tuzo ya Nobel ya fizikia. Tulimuuliza, je, alishangazwa kwamba yeye ni mwanamke wa tatu kupata tuzo hiyo?
Well, that is surprising.
Kweli ni jambo la kushangaza. Nafikiri hiki ni kitu ambacho watu wanataka kukizungumzia. Kwa nini ichukue miaka 60? Kuna wanawake wengi sana wanaofanya utafiti mwingi sana wa maendeleo. Hivyo ni kwa nini ichukue muda mrefu kutambuliwa?
Kuna pengo kubwa sana la kutambuliwa wanawake katika sayansi ya fizikia. Utafiti wa hivi karibuni umebaini kwamba pengine itachukua karne mbili kabla kuweka usawa katika idadi ya watafiti wanawake na wanaume katika fizikia.
Not only is this great for women,
Sio jambo nzuri kwa wanawake tu, bali pia kwa watafiti chipukizi ambao wanaweza kugundua vitu vinavyoweza kubadilisha dunia. Na unaweza kufanya wakati wowote katika kazi yako bila kujali asili yako au jinsia ya mtu.
Mwanamke wa mwisho kupata tuzo ya Nobel ni Mjerumani Maria Goeppert-Mayer mwaka 63 kutokana na uvumbuzi wake kuhusu kiini cha atomi. Kabla ya hapo ni Marie Curie ambaye alipata tuzo hiyo pamoja na mume wake Pierre. Washindi wa mwaka huu wanatumai kwamba ushindi huu uliopatikana baada ya nusu karne utamaanisha kwamba sasa lengo litakuwa ni kuhusu utafiti na sio jinsia ya mtu. Suluma Kasim, BBC.
Na inasemekana muziki ni lugha ya kimataifa. Kwa hiyo nchini Kenya mwanamuziki ambaye ni kiziwi na ni bubu anaweza kuwa rapa wa kwanza Mkenya ambaye ni kiziwi. Douglas Muyendo huyo hapa, jina la umaarufu ni Lal Dagi, mwenye umri wa miaka 28. Hawezi kuimba lakini anasambaza muziki wake kwa kutumia ishara. Lakini ni namna gani anavyorandana na mdundo kwenye studio yake? Hassan Lali wa BBC amekutana na mwanamuziki huyu na kumrekodi katika filamu hii. Tazama.
To serve the world. We need to fight for love. We gotta work as one. Therefore not, we gotta stand together. Oh, blind or cripple, we gotta work together. Together. I cry, why?
Nyimbo zangu ni za jumla kwa watu, kuwapa moyo. Kwa hiyo natumia lugha ya ishara na sauti za watu wengine na pia maandishi kwa watu wasioelewa ili waweze kusoma na kuelewa ninachosema. Nilipozaliwa nilikuwa naweza kusikia, lakini nikapoteza uwezo huo nilipofika miaka 5 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kawaida huwa naandika fikra zangu napoandika nyimbo, naingia studio, alafu mimi na producer wangu tunazipitia kwa kuhisi mdundo wa mziki kutoka kwenye kipaza sauti kwa mtindo wote ule wa mziki, mfano hip hop, alafu ndio naunda mziki. Ni changamoto kubwa kuuza mziki wangu sababu saa nyingine huenda kwenye vituo vya TV na kuomba wazipeperushe. Wanasema ni sawa, lakini kawaida huwa hawazichezi, na ninapofuatilia hawashiki hata simu zangu. Mara nyingine nakwenda na mkalimani ambaye hunigharimu fedha nyingi, basi huwa nakasirika sana kutokana na changamoto hizo za mawasiliano.
Ufanisi wangu kufikia sasa ni kwamba nimefanikiwa kumtumbuiza Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta mnamo mwaka 2015, na alifurahia sana nilichokifanya, na nilipata usaidizi wa kwenda Afrika Kusini kurekodi video ya mziki wangu na kuonyesha watu kwamba hata watu walio na ulemavu wa kusikia wanaweza.
Eyes on the rear, time for these wipers to clear these tears, run faster than
Nitaendelea kuimba mpaka nifariki kwa sababu kuimba ndiyo maisha yangu.
Lal huyo. Baadaye kidogo katika habari za michezo, UEFA yaishitaki Manchester United kwa kuchelewa kufika uwanjani kwenye mechi ya klabu bingwa jana dhidi ya Valencia. Nitakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia, habari za michezo. Sasa klabu bingwa Ulaya inaendelea usiku huu, kuna mechi mbili zimeanza, nitakupa matokeo baadaye kidogo, lakini Barcelona wapo hapa London kucheza na Spurs kwenye dimba la Wembley. Kipa wa Spurs Hugo Lloris anarejea uwanjani baada ya kukosa mechi 6 kutokana na jeraha la goti. Spurs watashuka Wembley bila ya wachezaji wako muhimu ambao ni majeruhi. Hata hivyo, mchezaji wa kimataifa wa Kenya Victor Wanyama huenda akaanza usiku huu. Dele Alli, Christian Eriksen, Jan Vertonghen na Moussa Dembele wote hawana uhakika wa kuwepo. Barcelona ambao wanaongoza kundi B walianza michuano hii kwa ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya PSV Eindhoven, Messi akipachika mabao matatu ikiwa ni hat-trick yake ya 8 katika Champions League. Sergi Roberto hatakuwepo vile vile katika mchezo huo na Samuel Umtiti hatakuwepo kwa sababu ya kadi nyekundu.
Hombre, siempre esperas del contrario, esperas la mejor versión y te preparas para combatir la mejor versión del
Natarajia kikosi kikali kutoka kwa Tottenham. Nafahamu kuna wachezaji wengi muhimu ambao hawatoweza kucheza, lakini na sisi pia ni hivyo vivyo.
Tottenham en este caso. Ya sabemos que tiene bajas importantes, nosotros también tenemos algunas.
Kwa hiyo tunategemea watacheza mchezo wa kasi na kujilinda vyema, na hilo ndiyo tulitarajia tangu tulivyoiona ratiba.
Y en cualquier caso es un equipo que sabemos el nivel que tiene, el nivel que estamos dando en los últimos años y la fortaleza que tiene tanto en ataque como en defensa.
Tunajua ni wapinzani wagumu, lakini na sisi tutacheza kwenye uwanja huu wa kuvutia.
Así que esperamos.
Yeah, look, it's never great to see your teammates
Si vizuri kuona wachezaji wenzako wengi wakiumia, lakini hii ndio sababu tuna kikosi kikubwa na ni zamu ya mwingine kuonyesha uwezo wake. Tuna kikosi kizuri na hii ni nafasi ya wachezaji wengine kuonyesha uwezo wao, na najua watakuwa tayari kwa hilo.
stage, so I'm sure we'll all be ready for it.
Liverpool wako ugenini wakipambana na Napoli. Jurgen Klopp ametupilia mbali sifa alizomwagiwa na meneja wa Napoli kuwa Liverpool ni moja kati ya timu ngumu barani Ulaya. Klopp amesema hiyo ni michezo ya akili tu, yeye na timu yake wapo tayari kupambana. Mechi nyingine za leo ni kama unavyoona hapo, mechi zilizoanza mapema ni hizo mbili hapo juu. PSG wameshafunga mabao 5 hivi sasa, ilikuwa 4-0, sasa ni 5-0. Kylian Mbappe amepichika bao, Neymar akipiga mabao mawili, Cavani na Di Maria pia wakifunga 5-0. Huo mchezo mwingine bado ni bila bila. Na Manchester United wameshtakiwa na UEFA kwa kuchelewa kufika uwanjani jana kwenye mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Valencia, jambo ambalo lilichelewesha kuanza kwa mechi hiyo kwa dakika 5. Basi la United lilikwama kwenye foleni kuelekea Old Trafford kutoka katikati ya mji wa Manchester. Mourinho amesema timu yake ilinyimwa msaada wa kusindikizwa na polisi, lakini polisi wa Manchester wamesema wameacha kufanya hivyo tangu zamani na kufanya hivyo ikiwa kuna hatari inayowakabili wachezaji. Valencia pia nao wameshtakiwa kwa kuchelewa kutoka katika vyumba vya kubadilisha nguo. Wakati huo huo, nahodha wa Manchester United Antonio Valencia ameomba radhi baada ya kulike matamshi kwenye Instagram yaliyokuwa yakitaka meneja wa Mourinho afukuzwe kazi. Valencia amesema alilike ukurasa huo bila kusoma maandishi yaliyoandikwa kwenye ukurasa huo wa shabiki. Na Cristiano Ronaldo amekanusha vikali kumbaka mwanamke mmoja kwenye hoteli nchini Marekani takriban miaka 10 iliyopita. Mshambuliaji huyu wa Juventus amesema yupo katika hali ya utulivu na uchunguzi wowote utakaofanywa kwa sababu chochote cha kuficha hana kuhusiana na madai ya kumshambulia Catherine Mayorga mjini Las Vegas mwaka 2009. Mwisho wa habari za michezo. Naam, muda umetupa mkono. Hatimaye, kabla sijaondoka, kwetu ni kitoweo, lakini nchini Marekani wanatumia kama sehemu ya mazoezi yajulikanayo kama yoga. Mbuzi hao kupanda mgongoni, mwanzo wa mazoezi na mwisho wa mazoezi. Yoga na mbuzi. Mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa hewani tena kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.